Ndugu zangu, nitasoma Mithali 16:1. Inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Sisi kama wanadamu tunaweza kujiandaa, tunaweza kuwaza ya kwetu, tunaweza kutaka ya kwetu kwa kadri tunavyoweza, na ni haki yetu kuyafikiria, kuyataka, kuyawaza. Lakini jawabu la yote hayo ni Mungu. Niungane na Mheshimiwa madisi wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi namshukuru pia Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu anafanya kazi kwa kutumia watendakazi wake. Hafanyi kazi peke yake, lazima atumie watu. Na kwa nafasi hii alimtumia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia akawatumia wasaidizi wake waliomshauri ya kwamba Peter Ambrose Lijualikali, jambo la kwanza aendelee kuwa mkuu wa wilaya, lakini asitoke Nkasi. Mungu awabariki wasaidizi wa Mheshimiwa Rais na rais aliyowasikiliza. Mungu awabariki sana. Na hapa nakisema Chama cha Mapinduzi cha kwanza. Mheshimiwa madisi wenzangu mliokuja, msaidizi wenu wa kwanza kwenye kazi yenu, wa kwanza kabisa pasipo kujali majina, ni Chama cha Mapinduzi. Wengine wataingia kwenye chama cha, ataingia katibu wa chama, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa mkoa, lakini bila Chama cha Mapinduzi kuwepo, hao wote unaweza usiwapate. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi nikishukuru sana kwa namna ambavyo mmeniunga mkono kwa muda wote ambao nimekuwa tangu nimeteuliwa 2021 tarehe 19 na nikaapishwa tarehe 22 mpaka leo, chama hakijawahi kuniacha. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, waheshimiwa madisi wenzangu, karibuni Rukwa. Rukwa ni sehemu salama, tuna wachapakazi, tuna watu wazuri, tuna watu wenye upendo, tuna watumishi ambao wapo tayari kufanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini wapo tayari kuhakikisha kwamba maendeleo ya mkoa wetu wa Rukwa yanaendelea. Lakini pia karibuni, mwenzenu nimekaa hapa sasa hivi nalimalima pia kidogo, na tuwekali twangu hapo na tulimalima. Kwa hiyo nako ni kuzuri, kuna maendeleo. Kwa hiyo msifikiri kwamba mmetupwa huku mkafikiri hakuna vitu vya maana. Kuna kufuga, kuna kilimo, na kuna watu hapa wanaweza kuwasaidia kufuga na kulima. Kwa hiyo ni sehemu salama, na Mheshimiwa Rais ametuleta hapa tumsaidie, na ni sehemu salama pia kwa kazi zetu. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana sana sana. Mungu awabariki.
Asante sana.